Yeye ni mtumishi katika eneo la uchungaji. Hapa tuna mwinjilisti, yeye ni mtumishi katika eneo la uinjilisti. Hapa tuna wazee wa kanisa, wao ni watumishi katika eneo la uzee wa kanisa. Kila mmoja aingie kwenye utumishi ambao Mungu amemuita. Haleluya! Na ili tudhihirishwe kwamba sisi ni watumishi, lazima tuanze kuonyesha matendo. Wahubiri wenzangu wamenisaidia kwamba wale wajane walionyesha matendo ya Dorcas aliyoyafanya. Sema amen. Aliyoyatenda. Hiyo ni sehemu ya pili, ni gharama ya pili ya kumfuata Yesu. Gharama ya tatu, kupata nafasi. Kupata nafasi. Kitabu cha Zaburi 118.
Katika shida yangu
Katika shida yangu nalimwita Bwana,
nalimwita Bwana, Bwana akanijibu, akaniweka panapo nafasi.
Bwana akanijibu. Muongezee makofi mazuri huyu mwandishi wa neno la Mungu, wa maandiko matakatifu. Mnajua maisha ya huyu baba mtumishi wa Mungu Daudi. Anasema baada ya kuzijua zile gharama za kumfuata Yesu, wakati huo Yesu akiitwa kama neno, akitumia neno, huyu Daudi aliitwa akiwa kijana, kama nilivyoitwa mimi. Mimi niliitwa nikiwa kijana, nilikuwa na miaka 24, tarehe 11 mwezi wa 3 96. Nikiwa kijana nina nguvu zote, nina umri wa miaka 24. Nilikuwa ni kijana ambaye najiweza kukimbia mahala popote. Sasa Daudi aliitwa akiwa kijana, hata wakati pametokea taifa la Israeli kuwa na vita na taifa la Waamaleki, kaka zake wote walienda vitani, lakini yeye akaambiwa na baba yake, wewe utakaa hapa nyumbani kuchunga hawa kondoo. Lakini wakati wa kuchunga hizo kondoo, anasema kuna wakati waliwahi kutokea simba, wakatokea dubu ili wawashambulie hao kondoo. Lakini kwa sababu Daudi alikuwa anaijua nafasi yake, hakuruhusu wale kondoo washambuliwe. Haleluya! Muulize mwenzako, unaijua nafasi yako? Muulize, unaijua nafasi yako hapa kanisani? Haleluya! Wamama, haleluya! Hebu muulize tena, unaijua nafasi yako hapa kanisani? Maana Daudi anasema hivi, katika shida yangu nalimwita Bwana, naye akasikia maombi yangu, Jibu. Lakini hakukomea tu kunijibu, akaniweka kwenye nafasi yangu. Haleluya. Mama, lazima uwe kwenye nafasi yako. Hakikisha nafasi yako asiwepo mwingine. Haleluya. Wangapi wanajua nafasi zao? Tutafika tu. Haleluya. Akasema akaniweka katika nafasi yangu. Kwa hiyo ili uendelee vizuri, haijalishi Mungu amekuita unasoma, haijalishi Mungu amekuita umeajiriwa, lakini anasema Mungu hapa nafasi. Sasa lazima umdai Mungu, hata kama uliitwa ukiwa mgonjwa. Mimi nimesema niliitwa hii tarehe 11 mwezi wa 3 96 saa 11 alfajiri, sitaisahau, nikiwa mgonjwa, lakini nilipopona nikadai nafasi yangu. Haleluya. Nilikuwa na pepo la kuanguka kifafa. Sasa wewe pengine umeitwa ukiwa na afya tu, huna chochote, ila tu kaitwa ukaingia tu kwa Yesu. Na wakati nimeitwa, mchungaji aliyenilea kijana, mimi nilikuwa na mzidi miaka 2, hajaoa, mpaka anaoa sisi ndio tunamfuata mama mchungaji. Sasa pengine mnaweza mkaangalia umri wa mtumishi wenu, na kwa sababu nyinyi mliabudu naye, pengine watu wakashindwa kukaa kwenye nafasi zao. Muulize mwenzako, uko kwenye nafasi yako? Muulize tu mwenzako, uko kwenye nafasi. Shemasi, samahani, wewe ni mama yangu, uko kwenye nafasi yako? Lazima ukae kwenye nafasi yako. Hiyo ni gharama ya ngapi? Ya tatu ya kumfuata Yesu. Na gharama ya nne, umjue huyu Mungu aliyekuweka kwenye nafasi hiyo.